Sasa hili ndo jini la muziki wa hip hop duniani. Imagine siku ya juzi rapper Travis Scott alikuwa anasherehekea miaka 8 ya mafanikio ya albamu yake Astroworld ambayo ilitoka Agasti 3 mwaka 2018. Albamu ambayo kiukweli ilibadilisha taswira ya muziki wa Travis Scott ilipotoka tu. Kwanza na albamu yake ambayo ilikuwa ina makolabo makali makubwa, kolabo na ngoma kama ambao ameshirikiana na my guy Don Toliver, kolabo kuna goma humo ameshirikiana na Juice WRLD, RIP, Takeoff pia, lakini pia kuna dude linaitwa Sicko Mode amemshirikisha Drake Drizzy the Champagne Papi. Achana na hilo sasa, 2023 akaachia Utopia, 2025 mwaka jana mwezi Julai akaachia Jack Boys 2. By the way, Jack Boys 2 ilikuwa ni collaborative album ambayo alishirikiana na Cactus Records. Kuna ngoma humo ameshirikiana, kuna collab humo amempa shavu my guy Playboi Carti. Achana na ile FE!N ambayo ilikuwepo kwenye album ya Utopia. Kuna hiyo ngoma inaitwa Where Was You. Yupo Travis Scott, Playboi Carti, Future anakwambia we started from the bottom now I stretching on kill all my hoes wana in my bone. Ah, jamani,
I started from the bottom, I scratching over.
Hatari sana. Sasa kiukweli mwaka huu 2026 wapenzi na wadau wa muziki wa hip hop walikuwa wanamhamasisha kwa ukubwa sana Travis Scott aachie albamu yake mwaka huu, na taarifa zilizopo ni kwamba albamu ya Travis Scott inaweza ikatoka muda wowote kuanzia hivi sasa. Sasa kitu ambacho kimewasurprise watu wengi na ambacho leo nimekuja tuzungumze hapa ni baada ya Travis Scott kushare post kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha kwanza mzee wake anacheza akienjoy burudani kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia Travis Scott ameshare kuwa yupo kwenye yacht anarekodi ngoma live and direct. Kwa hiyo tarajia goma lolote sasa hivi kutoka kwa La Flame Travis Scott likidondoka. Bana, mimi namkubali big time. Mimi naitwa Bounce. Let's go now.